Hamasa iliyopo ndani ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo ni tarehe 29 mwezi wa 10 mwaka 2025, wakitaka junction kubwa ya wananchi iendelee kujitokeza katika maandamano. Sasa nafikiri bado kumekuwa na sintofahamu mara baada ya hiki ambacho kimekuwa kikiendelea baina ya maamuzi wanayoyataka ni kwamba no reform no election, yani kama hakutakuwa na mabadiliko yoyote ya katiba basi hakuna haja na uchaguzi. Lakini wameweza kuja na kauli ya mwisho wakisema kwamba wakiachana na reform basi sasa hivi kauli iliyopo na ambayo itaendelea kudumishwa tarehe 29 mwezi wa 10 ni kwamba no election, na wameweza kutaka mataifa mbalimbali waweze kuwa makini na maandamano hayo kwa sababu yatakuwa ni maandamano ya amani na yatakayoweza kuhitaji suluhu ya kile wanachokitaka wao kama Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Hivyo mpaka hivi sasa kuanzia makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo ambaye ni John Heche ameendelea kutangaza pia na kunadi pia sera ya no reform no election iendelee kuwa pale pale katika maandamano ya tarehe 29 mwezi wa 10 mwaka 2025, na huku wakiendelea kusisitiza kwamba kwa wale wananchi ambao wamekuwa wakikubaliana na kile ambacho kimekuwa kikizungumzwa na Chama cha Demokrasia na Maendeleo, basi wahakikishe tarehe 29 wanakutana uwanjani ili mradi kila kitu kiweze kueleweka. Na kwa wale ambao watakaoona kwamba hakuna maana na hakuna umuhimu wa kuweza kukutana kwenye maandamano, basi watakaa makwao na hakuna kulalamika. Yani usilaumu kama hujaenda kwenye maandamano. Hayo yote yamekuwa yakisemwa na wanachadema, huku wakiweka msisitizo kwamba usilaumu wala usilalamike kama hautakuwepo katika maandamano ya tarehe 29 mwezi wa 10. Sasa nafikiri cha msingi na sina la ziada zaidi, tukutane kwenye upande wa comment. Je, utaenda kwenye maandamano ama hautaenda?